Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Agustino Nyamamba, ni mhubiri na mwalimu wa neno la Mungu. Nakukaribisha sana tuweze kujifunza neno la Mungu angalau kwa muda kidogo. Naamini muda huu haitakuwa bure kwako kama utakuwa tayari kusikiliza na kujifunza sawasawa na Mungu ambavyo ameweka maneno yake ndani ya moyo wangu. Karibu sana. Kichwa cha somo letu ni maisha ya maombi yenye dai au yanayodai ukamilifu wa Mungu kwako kikusudi. Yani maana yake ni hii: kusudi ni sababu, ni sababu ya kitu fulani kuwepo. Naweza tukasema unaweza ukawa uko duniani unaendelea kufanya shughuli zako, lakini katikati ya kufanya shughuli unazozifanya, ghafla Mungu anagundua unachokifanya kwa namna unavyofanya si vile alitaka ufanye, ama namna ya watu wanaokuzunguka mtaani kwenu au kwenye taifa lenu au kwenye ofisi yenu, ghafla ile sababu ya ofisi au kanisa au huduma au biashara kuwepo kwa namna ya mapenzi yake haitafikiwa kwa namna ambavyo ndani ya wahusika ambao wamepewa hiyo dhamana wanapeleka yani ule njia wanaotumia au namna ya upelekaji wa mambo wanaopeleka haitafikiria ukamilifu uliokusudiwa. Aina hii ya maombi na hizi nguvu za Mungu za maombi zikiwa juu ya mtu zinadai juu ya kuwe na mwisho au kuwe na hitimisho nzuri katika kila kinachofanyika, ili kiwe katika viwango ambavyo Mungu angetaka iwe. Ndio maana Mungu saa nyingine anatumia gharama kubwa sana kulingana na inatoka dhambi ilivyoingia ulimwenguni ikavuruga utaratibu ambao Mungu aliuweka kwenye kila eneo, kwa ili kutembea kwenye namna ambavyo Mungu anataka tutembee, ili kufikiria kwenye ukamilifu wa jambo fulani, unahitaji kutengeneza mazingira hayo katika ulimwengu wa roho kimaombi. Kwa namna ipi? Kwamba lazima umpe nafasi Mungu ndani yako kwa njia ya maombi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utanielewa kidogo kidogo tukianza kupitia mistari miwili mitatu hapa, angalau unaweza ukaelewa nini maana ya haya maneno yangu ya utangulizi. Kwa mfano, tukisoma kile kitabu cha Yeremia 29, tunaweza tukaanzia ule mstari wa 12 hadi wa 14, kisha tutarudi mstari wa 11. Biblia inasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Unaweza ukaendelea huko mbele, inaonyesha baada ya Mungu kuonekana atafanya vitu gani. Anazungumzia juu ya habari ya kwamba atarudisha watu waliofungwa na watu ambao aliwatawanya yeye atawarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze hapa mwanzoni, tutaenda taratibu katika mstari ili uweze kunielewa angalau. Ukianza na mstari wa 12, Biblia inasema hivi: nanyi mtaniita, au unaweza kusema hivi, nami nitakuita. Manake ni nini? Huu ni wito. Kuita manake ni wito. Ili neno kuita, tutumie ili neno wito, kwamba wito wa wewe ndani ya moyo wako kuomba Mungu ile nguvu ya Mungu imeingia ndani yako, inakuhimiza, inakuita ili kuomba.
Inadai nini? Uitike ili uombe. Inadai nini? Ukamilifu wa Mungu kwenye maisha yako na mazingira yako, huenda na kwenye kila eneo ambalo Mungu atataka akutumie wewe kwa huko kukuita kwako wewe. Kwa nini? Hapa nasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda. Hii neno utaniita, hii sentence inajitegemea kwenye mstari elfu ndio inasema hivi, mtakwenda na kuniomba. Imetangulia kwanza kwamba ndani yako unatokea mhimizo wa kwamba unaitwa. Ukiitika, ndani yako unapewa njia ya kwenda kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwenda kimaombi. Hii ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Unaweza kusema kwa jinsi gani? Tutaenda mstari mwingine huko mbele utanielewa, lakini hapa inaonyesha kwamba mtakwenda na kuniomba. Hafu inasema hivi, nami nitawasikiliza. Atasikiliza nini? Kumbuka umeanza kuitwa, ulivyoitika akakujuza juu ya huku kukuita kwako, wito wako wa maombi. Unadai wewe uombe, kunadai uwe na utayari wa kuomba. Kuombea kitu gani? Manake kwenda ni njia. Njia manake ni, naweza kusema ni mchakato fulani. Katika hii njia hauwezi ukaombea kila kitu, bali kuna vitu ambavyo Mungu atavilenga uviombee, na hivyo anavyovilenga vina athiri, vinaenda kuathiri vitu katika ulimwengu wa roho ili utokee ukamilifu ule ambao Mungu alikusudia utokee kwa uwepo wako ulimwenguni. Kwa uwepo wako ulimwenguni itokee faida ya ukamilifu ule wa kimungu. Katikati ya mazingira ya wasi kuweko na ukamilifu wa Mungu unaotokana na mazingira ya kutii ambayo yametengenezwa kwa wewe kusimama katika nafasi yako kuomba. Na haya maombi si maombi ambayo ni maombi ya kawaida ya kuomba siku moja. Ni maombi ambayo ukiitwa, ndio maana kuna kuitwa. Ukiitwa, ndani yako kuna vitu Mungu anavitengeneza huko ndani, anakutengeneza kwa namna ambavyo anakutengenezea njia utakayoiendea wewe ili kusimama kwenye nafasi yako kwa namna ambavyo utajiona kwenye ile nafasi na utaenda kwenye ile nafasi. Utakavyoomba atakusikia. Sio kwamba atakusikia kwa sababu tu unaomba, ila kwa sababu yeye ndiyo aliyekupa hiyo nafasi, na kwa sababu hiyo ndo ulikuwepo, ndo ilikufanya akulete duniani ili uweze kuweza kutengeneza ukamilifu wa Mungu anaotaka kwa njia ya wewe kuomba. Inaweza kuwa ni vitu najiombea na wewe sawa kwenye hilo eneo, lakini na watu wengine, na saa nyingine ni maombi ambayo ni yenye gharama, mfano gharama ya muda, kwamba ndio maana yanakuhitaji uwe na utayari wa Mungu atakavyokuwa, si tu siku ile ambayo atajifunua kwako na kuita mara ya kwanza, bali atategemea uendelee kuwa na utayari Kila anavyokuita katika wito aliokuita mwanzo na akatengeneza msingi huo, akikuita uwe tayari kuomba muda wote. Haleluya! Lengo uombe ili asikie. Kwa nini? Unaweza kusema kwani Mungu hawezi kufanya bila kuomba? Katika ulimwengu wa roho kuna utaratibu. Kuna utaratibu ambao mwanadamu alivyowekwa ulimwenguni kwa jinsi ya sheria yake na utaratibu wake aliojiwekea, kuna vitu ambavyo ni lazima mwanadamu usimama kwenye nafasi yako ambayo amekuweka, iwe inamfungulia mlango Mungu kutenda mapenzi yake, lakini ni mpaka pia wewe umesimama kwenye nafasi yako wewe. Haleluya! Iko hivi, ndio maana hapa kuna kuitwa na kuitika. Ukiitika, kaa humo ulimoitwa, halafu tembea katika njia ile ambayo anakuonyesha kimaombi, na yeye itasababisha akusikilize, asikilize maombi yako. Hiyo itasababisha ndani yako kimaombi utafute. Nasema kutafuta nini? Nasema hivi, mstari wa 13, nanyi mtanitafuta, halafu nasema na kuniona. Ghafla kuna vitu ambavyo Mungu atakuhimiza kutafuta ukamilifu, uweze kumuona Mungu mazingira ambayo watu hawamuoni Mungu, ghafla waanze kumuona Mungu. Kwa nini? Akionekana Mungu, manake umeonekana utimilifu wa Mungu. Ghafla unawahimiza watu kutembea katika namna ya kutaka kwa Mungu au namna ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, huku ukitafuta ukamuona, kinachofuata kitu gani? Sentensi inayofuata anasema hivi, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Kutafuta kunazaa kuona. Kule kuona ndani yako kuna dai moyo wako ujae ukamilifu, ujae ukamilifu unaotoka kwa Mungu ili kuleta ukamilifu wa Mungu. Hii kazi ni ya Roho Mtakatifu. Kinachotakiwa ukiitwa uitike, halafu uwe na utayari wa kwenda katika njia ya Mungu kimaombi. Na huko ndani unavyoendelea kuomba, Mungu si tu anatengeneza yale anayotaka kuyashughulikia, bali anatengeneza na moyo wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili moyo wako na moyo wake yeye Mungu katika Roho Mtakatifu kuwe na mfanano. Maana yake sasa huo ni ukamilifu, yaani Mungu aumbike ndani ya moyo wako, uwe na picha, uwe na taswira alionayo Mungu kujihusu wewe, kuhusu maisha, kuhusu uwepo wako hapa duniani na kuhusu kile unachokifanya na wanavyovifanya watu wengine. Utizame kwa taswira ile ambayo Mungu ameweka moyoni mwako katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa jinsi gani? Hii anawasema hivi, Mungu ataonekana, maana yake ni Mungu kujifunua au kujidhihirisha, au unaweza kusema utukufu wa Mungu unakuwa dhahiri mara ambapo haukuweko kabla.
Na huu utukufu wa Mungu ghafla unazaa hofu ya Mungu kwa watu, kwa mtu. Ghafla ile mazingira ambayo uko na ambayo, kwa nini? Kwa sababu huu wito wa maombi ya jinsi, mara nyingi ya maombi mhimizo wake huu unamfanya mtu anaanza kwa toba. Lengo ni kutengeneza mazingira ya moyo wake uweze kupokea mwamko ambao Mungu anaoleta ndani ya mtu mhusika kwenye moyo wake, ambao ule mwamko utapita hadi kwenye mazingira yanayomzunguka. Lengo ni nini? Ili mstari wa 11 uweze kutimia, unaosema hivi: maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwamba ule mpango wa Mungu wa kuhakikisha mema ya Mungu yanatimia kwenye maisha yetu yaweze kutimia. Ila kama kuna uharibifu kwenye mazingira yetu, basi unakuweko na nguvu inayodai kutengeneza ili kuruhusu mawazo ya Mungu yaliyo mema, mpango wa Mungu ulio mwema uweze kutimia katika utimilifu ule ambao Mungu amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.